Auzu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Nimekuja tena kuendelea kutoa nilichojaliwa katika kichwa changu, nilichojaliwa katika akili yangu, na mimi kuweka kwenye chaneli yangu ya Mungu Kwanza. Watakaojaliwa kupita huko mtandaoni, basi at least angalau wasiondoke bure na hasara, maana walio wengi bando lao linaisha kwenye mitihani tu, anaangalia shuhuda tofauti tofauti ambazo haziwaletei faida yoyote. Kwa leo kama utajaliwa kupita kwenye channel yangu ya Mungu Kwanza, na kuletea surati Nasi, yenyewe ni kul auzu ndogo. Nitaisoma kama kawaida kama ilivyoandikwa, hapo nitaileta na tafsiri yake. Hivyo basi, naombeni msinchoke na moyo na subira, kwa sababu Allah ndio ametupa hii kazi. Anasema ulichojaliwa kuhusu elimu waelimishe na wengine. Kwa hiyo nimeona nitumie fursa hii ya mtandao kuleta baadhi ya aya ambazo tayari nazijua na nitaendelea kuleta. Nimeanza na Suratul Fatiha, nitaendelea kwa mpangilio huo mpaka mwisho wa msaafu. Kwa Muislamu mwenzangu, kaa tu mkawakula, hakikisha ukiweka bando unapita kwenye chaneli yangu ya Mungu Kwanza, unajipatia mawili matatu kwa kushuhudia namna ninavyosoma na tafsiri pia, na Mungu atakulipa zaidi ya hicho ulichopoteza. Na imani unatoa kiasi kidogo cha hela au kikubwa ili uingie mtandaoni, basi Mungu atakulipa zaidi iko utakachojaliwa kupitia na kwangu. Auzu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Ni fupi lakini tamu. Kwa hivyo tafsiri yake inasema kwamba kama ilivyo kawaida, bismillahirrahmanirrahim, naanza kwa kutaja jina la Allah mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Qul a'udhu birabbin nas, sema najilinda kwa Mola wa watu. Malikin nas, mfalme wa watu. Ilahin nas, muabudiwa wa watu. Min sharril waswasil khannas, kutokana na shari za mwenye kutia wasiwasi mwenye kurudi nyuma. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, ambaye anatia wasiwasi katika nafsi za watu. Minal jinnati wan nas, kutokana na majini na watu. Aya hii inaelezea namna ambayo utakavyomuomba Allah. Mwenyezi Mungu, naomba unilinde na watu, kama ilivyoelezwa hapo kwenye min sharri alwaswasil khannas, kutokana na shari za mwenye kurudi nyuma, kutokana na shari za mwenye kurudi nyuma, kutokana na shari za mwenye kutia wasiwasi na kurudi nyuma. Maana hali halisi ya dunia tunavyoiona, unaweza ukawa na jirani yako, ndugu yako, lakini hata mume wako au mke wako anakutia wasiwasi. Itakushusha wewe imani yako, itarudi nyuma kiasi cha kwamba hofu itakufanya umkosee Allah tabaraka wa taala. Hivyo basi ukiwa unaisoma surati kama hii, Mwenyezi Mungu anasikia nafsi yako inavyomuomba na inavyomhitaji. Kwa hivyo basi inakuongezea imani na ukamilifu zaidi wa imani yako, yani hutoyumbishwa na majini, kama huku mwisho anavyomalizia kwa kusema minal jinnati wanati, yani kuna majini na watu, lakini wenyewe wote wapo kwa sababu ya kukutia wewe wasiwasi, kukutaka urudi nyuma. Kwa sura ndogo chache, lakini ina maana kubwa. Kwa Mwenyezi Mungu akijalia, tutaendelea kuleta aya nyingine tena na tafsiri yake inshallah. Wa anza, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.